Mimi na wewe tunatakiwa tuombe dua. Dua gani? Bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufikisha katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na afya njema, ikiwa una nguvu, ikiwa uko salama kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii ya Ramadhani. Wakana salafu salih, na walikuwa watu wema, yaduuna Allaha, wakimuomba Allah jalla fi ula, an yuballighahum Ramadhana, ili aweze kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yaduunahu, kisha wanamuomba Allah an yataqabbalahu minhum, akubali dua yao kutoka kwake Allah. Sasa mimi na wewe tusijione wajanja tukajiona waerevu kwamba sisi tuna afya njema, kwamba sisi tuko salama, basi tutafika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwamba wale ambao wako mahospitalini kwa sasa wanavuta hewa kupitia vifaa, wanakwenda haja ndogo na kubwa kutumia pipe, wanakwenda katika masala mengine ya kwao kwa njia ambayo kwamba siyo ya kawaida aliyoumbiwa na Allah, tukawaona wale ni wajinga, eti sisi ni waerevu. Hapana, wale walikuwa na afya kama sisi, lakini Allah jalla fi ula, hii ni mitihani yake yoyote chini ya jua hili, juu ya ardhi hii. Allah akitaka kumpa mtihani anampa mtihani. Kwa hiyo mimi na wewe tumuombe Allah atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ni wenye afya njema. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna duaa huwa al-ibada, hakika ya dua ni ibada. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Kwa hiyo mimi na wewe tutumie fursa hii kumuomba Allah jalla fi ula atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2969. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah kwa nambari 3101. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza.